Jesus. Father, I pray. I don't know why nilivyokugusa nimemsikia malaika Bwana akisema neema kama ya Elia.
Yes.
Elia, Elia kwenye Biblia.
Yakandarabas.
Kelibadabadosh. Nimeona Mungu akitumia mikono yako kufanya miujiza Mungu.
Yes, Lord.
Nimeona Mungu akitumia sauti yako kwa nguvu sana.
Karamasa. Yakamanda.
Utafanyika kuwa mtu ambaye watu watashindwa kukuelewa kwa mwanzo, ila kwa mkono wa Bwana mataifa yatabarikiwa kwa kinywa chako. Kwa maana majira ya Bwana yamewadia.
Yakandabasatabaka.
Kuitwa kwako ni sasa. Mungu ananiambia nikwambia kwamba unavyotoka kwenye madhabahu hii siku ya leo, utaanza kusikia malaika akizungumza nawe, roho na nafsi yako inafunguliwa.
Yes, Lord. Yes. Malaika Rafaeli Laba.
Karaba.
Naam, tunaendelea na interview na mbele yetu tuna mheshimiwa hapa, atatuambia jina lake na nini ambacho amekutana nacho baada ya kuonana na mtumishi wa Mungu. Kumbuka leo ni one by one, tunaonana na mtu mmoja mmoja Jumamosi ya kongamano la Arusha. Okay, unaitwa nani mheshimiwa?
Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Dominic Abraham Nyiti, ni mzaliwa wa Arusha, wilaya ya Arumeru, kijiji cha Ushili, kata ya Songoro, tarafa ya Poli.
Sawa. Sawa. Okay.
Lakini kwa sasa hivi naishi Manyara, wilaya ya Simanjiro, ndio ninapoishi kwa sasa hivi.
Okay. Sawa sawa. Na unajishughulisha nini kule?
Najishughulisha na uchimbaji wa madini ya Tanzanite.
Tuambie nini kimekuleta?
Kilichonileta hapa, nilisikia wito kutoka ndani mwangu kwamba nifikie kwenye hii madhabahu ya Angels of God Ministry.
Ndio.
Na mara ya kwanza nilivyokuja hapa, nilionana na wewe Pastor Malisa tarehe 2.
Ni sawa, nakumbuka. Nakumbuka.
Na nilivyofika hapa ukanitia mafuta ya kinabii, mafuta ya kitume.
Sawa. Amen.
Ukaniambia Mungu, maisha unayoishi, wacha Mungu na mimi akatembee na maisha unayoishi.
Amen.
Niliondoka hapa nikiwa namsihi Mungu sana tangu nilivyonyanyua mguu wangu mpaka napanda gari hapo barabarani. Lakini namshangaa Mungu, nilivyoenda ile mikono yangu ikaanza kutumika kuwafungua watu. Napigiwa simu kutoka Moshi kila mahali.
Okay, sasa umekuja kwenye kongamano.
Nimekuja kwenye kongamano.
Leo nini kimekukuta?
Leo kimenikuta kitu cha ajabu ambacho nikiwa nimemuomba Mungu muda mrefu. Kila kitu nilichokuwa nakizungumza na Mungu moyoni mwangu, Prophet ameongea kitu kikubwa sana.
Sawa. Hebu tudokeze kidogo.
Ameniambia kwamba naona Mungu ananiambia kwamba wewe ni muombaji wa muda mrefu sana na mtu ambaye unapanda mlimani mara kwa mara, lakini mahali unapokaa kwenye ile kanisa unaloomba, naona kama watu wanakutenga, lakini una moyo kuwasaidia watu na kuwafungua watu.
Sawa.
Akaniambia naona vitu vingi, lakini kwa leo Mungu amekufikisha hapa, kila kitu chako kiko wazi.
Na alichokuambia ni kweli.
Akaniambia kwamba anaona roho ya Elia ndani mwangu inatembea na mimi. Nikamshangaa Mungu sana kwa sababu ni vitu ambavyo naita roho ya Elia. Kila siku nilipokuwa napanda ule mlima wa Sango Moshi, kwa namwambia Mungu ninapanda kama nabii Elia kwenye huo mlima, sipande kama mtu wa kawaida. Namshangaa Mungu maana sijawahi kumuona wala sijawahi kuonana na huyu nabii wala sijawahi hata kuongea naye, ila naona mtandao tu wa kijamii Instagram, ila sijawahi hata kumtumia hata message kwenye page yake.
Sawa.
Lakini namshangaa Mungu wa hii madhabahu na namuogopa sana.
Una kitu kipi cha kumweleza sana anayekutazama?
Cha kumueleza ni kwamba zaidi kikubwa ni kwamba aitafute Angels of God in Arusha.
Sawa.
Iko Mianzini, upande wa mkono wangu wa kulia, barabara upande wa juu kwa Dr. Wanjara.
Sawa.
Akifika hapo, hakika Mungu hatamwacha, kwa sababu Mungu wa mbinguni yuko hapa, malaika wako hapa, kila kitu cha Mungu kiko hapa.
Amen.
Neema ya Mungu ni kubwa sana ambayo inaitenda kazi mahali hapa. Ninamwamini Mungu wa mbinguni aliyenisaidia mimi, hata na huyo atakayeangalia klipu hii Mungu ataenda kumuokoa.
Amen. Tumefika mwisho Dominic. Mungu akubariki sana.
Naam, asante sana, asante.
Karibu tena. Asante sana.